Sawa sawa, tunatumai kwamba uko salama kabisa unapotazama, unapo leave a comment, unaposhare, unapotazama mafunzo haya ya Biblia Waziwazi. Mungu akubariki kabisa. Tunaomba ya kwamba hautabaki na wala hautabaki kuwa vile tena wakati ambapo unatazama makala haya. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili, mchungaji Asante sana.
Boniface Makanda. Amen.
Kumbuka kuingia katika channel zetu Mama Taifa Evah Mwalili, you can subscribe, you can leave a comment. Mchungaji pia.
Boniface Makanda hivyo hivyo.
Yes.
Naam.
Asante sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa vipindi kama viwili hivi tumezungumza kuhusiana na imani.
Naam. Naam.
Mchungaji ametufunza vizuri kabisa.
Naam, naam.
Mchungaji ametufunza vizuri na leo tunataka tufanye conclusion.
Mm. Naam.
Tunataka tuweze kumalizia swala hili la imani.
Mhm. Naam, naam, naam.
Ya kwamba umetufunza sasa tuko na imani.
Mhm. Mhm.
Umeelewa ya kwamba imani yangu lazima sasa nianze kuifanyisha kazi.
Mhm.
Sasa nitaanza kuifanyisha kazi namna gani? Ndio upate ya kwamba ile imani yangu imeanza kumea, ni kama ni mabao, imeanza kutambaa, inaanza sasa kufanya mambo.
Mm. Jinsi ya kutumia imani sasa.
Jinsi ya kutumia imani sasa.
Aha.
Ehe.
Okay. Jambo la kwanza yafaa ujua kwamba imani ni kitu ambacho kiko hai, si kitu ambacho kimekufa.
Mm.
So faith is a living thing, not a dead one.
Mhm. Mm. Mhm.
Na imani ndio daraja ya kutoka penye huko mpaka penye unataka uwe.
Ndio.
Yafaa ujue hivyo. Imani ni daraja ya kutoka penye upo mpaka penye, yani kwa wale ambao hawana watoto, imani ni daraja ya kutoka kwa utasa hadi kwa kuitwa mama wa watoto.
Mm. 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 Amen.
Na kwa wale ambao ni maskini, imani ni daraja ya kutoka kwa umaskini hadi kwa utajiri.
Mm.
Sasa hii imani itaanza kufanya kazi namna gani? Ili imani hii ifanye, kuweka imani yako katika matendo, jambo la kwanza unahitaji kitu kinaitwa focus ama mtazamo.
Mm. Mhm.
Mtazamo ama focus.
Mhm.
Nataka nikutumie mfano mmoja. Siku moja unaposoma Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6:15 hadi 23, unapata kuna historia moja pale.
Mhm. Ndio.
Kulikuwa na nabii alikuwa anaitwa Elisha.
Mhm.
Elisha alikuwa analala na alikuwa na kijana wake alikuwa anaitwa nani? Gehazi. Sasa Gehazi siku moja akatoka kwenda nje, labda alikuwa anaenda kujisaidia, labda hatujui.
Gehazi ndio. Mm.
Alipotoka nje akaona maadui wamejaa na magari ya moto na silaha zote.
Ndio. Ehe. Mm.
Akaangalia sema, hey, kijana akaanza akashikwa na checheto, akaanza kutetemeka, anajikojolea, anarudi kwa nyumba analia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Elia naye alipomwangalia, Elia alikuwa anacheka. Anasema ni nini?
Eh.
Sema baba yangu, bwana wangu, mkubwa wangu, tumeisha.
Ndio.
Elia akamwambia tumeisha kwa nini?
Mm.
Akamwambia tumeisha, tumemaliza, tumezingirwa. Sasa Elia aliona hata huyu kumhubiria haitamsaidia sana, ningependa aelewe.
Mm. Ndio.
Na ili aelewe itabidi macho yake nifungue.
Mm.
Akasema Mungu fungua macho yake.
Fungua ndio.
Macho yake ilipofunguliwa akaona waliokuwa upande wao walikuwa wengi kuliko waliokuwa kinyume nao.
Mhm. Mm. Mm.
Hivyo basi imani yake ikabadilika. Kwa sababu gani? Ya mtazamo. Ni kwa sababu kile ambacho unatazama, vile mtazamo wako ulivyo ndivyo ambavyo unafanyika kuwa, na ndivyo imani inavyofanyika.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo imani haikuji tu kwa sababu umeamini neno la Mungu.
Mm.
Lazima unapopata neno la Mungu, mtazamo wako uandamane pamoja na neno la Mungu.
Mm.
You focus differently now. Kwa mfano, kuna watu 12 walitumwa kwenda nchi ya Canaan kupeleleza nchi.
Yes. Mm.
Walikuwa watu wangapi? 12.
Mhm.
Watu 10 mitazamo yao ilikuwa tu ni kuangalia at where the danger is, kuangalia maadui, kuangalia majitu, kuangalia ukuta vile ni mrefu, kuangalia vitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini watu wawili mtazamo wao ulikuwa kuangalia opportunities.
Mhm. Yes.
Na ndiposa mhubiri mmoja kwa jina Myles Munroe akasema, macho ambayo yanaangalia ni mengi, lakini macho ambayo yanaona ni machache.
Mm. Ndio. Sema hiyo tena. Hiyo ni kali. Macho ambayo yanaangalia ni mengi.
Yanaangalia ni mengi, lakini macho ambayo yanaona ni machache sana.
Kumbe kuna tofauti ya kuangalia na kuona.
Kuangalia na kuona. Unaweza kuwa umeangalia, umeweka macho inaangalia hivi, lakini hauoni chochote.
Na kumbe kuna mtu ameangalia na akaona.
Unahitaji kitu inaitwa mtazamo, focus for you to see.
I tell you.
Focus inamaanisha kwamba unaangalia ni hii. Kwa mfano, kuna wale watu ambao wana practice yoga.
Mm.
Imani yao wameweka katika yoga. Wanaamini, wanaangalia kitu kiasi ya kwamba anakuwa attentive. Hata mtu akimgonga huku hasikii, maana mtazamo wake ni kitu fulani pale.
Mm.
Hata wale watu ambao wanapigana karate wamejifunza hii how to be sensitive, wanakuwa in tune mpaka kitu.
Mm.
Vile vile katika mambo ya rohoni, unakuwa na mtazamo kwa Mungu, umeamini Mungu. Biblia inasema kwamba na Abrahamu aliamini Mungu kumpa mtoto, hakusitasita, ijapokuwa umri ulikuwa umezeeka, alibaki na mtazamo.
Mm.
Yeye wakati watu wanaongea mambo mengine, yeye alikuwa anaona mtoto. Wanaongea mambo mengine, yeye anaona mtoto.
Mm. Mm.
Wanajaribu kuongea, so until uone. Kwa hivyo hawa watu wawili Opportunities, wakaona matunda, wakaona nchi ambao wataishinda, wakaona maadui wao wameshindwa, na watu 10 walikuwa wameona nini? Walikuwa wameona majitu. Kwa hivyo unapata kwamba what you focus on much is exactly what your faith will bring it, because kwa kutazama hivi unavuta, kwa kuwa na mtazamo unavuta kile ambacho unatafuta katika ulimwengu wa rohoni.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mtazamo wako unapatiwa nguvu, unapatia imani nguvu ya kuvuta kile ambacho unatamani kikuje. Sikia, imani maana yake ni kwamba imani huwa inaenda mpaka mahali umeona, inachukua hizo vitu inazileta. Ni kwa nini wana wa Israeli Mungu akawaambia, Musa akawaambia waende wapeleleze nchi?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kwanza waone, ndio wakuja wafanye nini?
Ndio.
Waende wamiliki nchi.
Mhm.
Alikuwa anataka waone. Inamaanisha Mungu hataki kukupa kile hujaona.
Lazima kwanza ukione.
Lazima ukione. Lazima ukione. Ndipo sasa fanya nini? Tena Mungu akuje akupe.
Mm.
Tazama, hao watu waliambiwa kwamba endeni pale, wakaenda wakatazama, wakaona. Ndipo sasa inamaanisha hivi, chochote ambacho Mungu ameruhusu ukaona, inamaanisha amepanga kukupa.
Wow.
Lazima uone, kione kwanza, kisha baadaye ufanye nini? Kitaletwa kwako. Mungu anataka uone. Mungu anaweza kufanyia mambo mengi. Mungu anaweza akakuonea, akaona kwa niaba yako.
Mm.
Na ndiposa hata Abrahamu, Mungu alikuwa anataka kumpatia kizazi kikubwa.
Mhm.
Alimfanyia nini? Alimpeleka nje, akamwambia tazama juu, hesabu nyota. Akahesabu, akaangalia, akaangalia, hakuweza kuhesabu. Mungu akamwambia jinsi ambavyo nyota ni wengi ndivyo uzao wako utakuwa.
Mhm.
Akampeleka baharini tena, angalia mchanga, hesabu, hawezi. Vile ambavyo mchanga ni mwingi. Kwa hivyo imani hufanya sana na kuona. You must be focused, you must be able to visualize, to see, to visualize. Ndio unaweza kitu inaitwa video, visual, vision.
Mm.
Unasikia watu, mimi nimekuwa na maono, I have a vision.
Mm.
Vision, it means the image is in your mind and it's playing.
Mm.
Video, visual, it's playing.
Mm. Mm.
Faith also wants you to see and play.
Mhm.
Unasema nataka Mungu akubariki na mtoto. Anza kuona mtoto. Anza kuona huyu mtoto anakaa namna gani, ni kijana ama na msichana.
Mhm. Mm.
Anza kuona vile mtoto nyumba yako itakuwa inakaa, vile itakuwa inakaa. Unajiandaa, unasema unataka kuolewa, unataka Mungu akupe mume. Wewe mwenyewe hujawahi anza jinsi watu ambao wameolewa, bado unakaa, wewe unataka kupata mume, lakini unakaa na wale wamama ambao tayari ni wajane, washamaliza mambo ya kuolewa, washamaliza, waume wao mpaka wamekufa, wajane.
Mm. Mhm. Mm.
Unakaa na mnaongea nini na wajane?
Mm.
Are you encouraging them? If you're not encouraging them, what are you staying? What are you doing there? What are you learning from them?
Mhm.
Stay with the right company because of the vision. Because wrong people watakuvalisha miwani uone vitu tofauti ambapo sio rahisi, sio zinastahili. If you stay with the wrong people, your focus will be derailed from the track.
Mhm.
So you must remain focused. And one of the best way to focus is that kwa Biblia unaposoma, kila mahali imeongea kuhusu mtu fulani, jiweke pale.
Ndio.
Because the Bible is not talking about those people, it's talking about you.
Mhm. You, ndio.
See yourself in that scripture. Visualize. Biblia inaongea kuhusu Bwana anainua vyombo vidhaifu kufanya vyombo ambavyo vina nguvu.
Mm. Mhm.
Anainua vyombo vidhaifu anafanya, angalia ni mimi nilikuwa mdhaifu, lakini sasa Bwana ananiinua, ananifanya kuwa mtu mwenye nguvu. Anza kuvisualize umekuwa na nguvu.
Ndio.
What are you doing now?
Mm.
Focus is very important. Focus.
Mhm. Mm.
Number 2, speech.
Mhm. Speech.
Matamshi.
Matamshi yako.
Kile ambacho ulimwengu wa roho macho yako inaona inatazamia, lazima pia kikuwe established na maneno ambayo unazungumza.
Yeah. Mm.
Maneno ni important. That's why Mungu katika neno la Mungu inasema kwamba Mungu ameinua neno lake zaidi ya jina lake yeye mwenyewe.
Ndio.
God has established his word above his own name. Na inasema kwamba the word of God is established in heaven forever.
Mm.
Now Biblia inasema kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
Mm.
Sura ya Mungu inamaanisha tunafanana na Mungu. Mfano wa Mungu inamaanisha we function like God. Why are we not functioning like God? Simple reason. We are not speaking the word.
Mhm.
Because it's only when you speak the word of God, you become a God.
Mm.
Wacha nikwambie kitu. Musa, Biblia inasema Mungu aliambia Musa, nataka uende katika nchi ya Misri wakomboe wana wangu wa Israeli wakuje. Musa alikuwa muoga kwanza.
Mm. Mhm.
Akaenda. When he started practicing the word, what happened? Ile fimbo yake ya kawaida iligeuka ikawa fimbo ya muujiza.
Mm.
Alipoitupa ikakuwa nyoka.
Ndio.
Yeye mwenyewe alipoishika tena ikakuwa nini? Ikakuwa fimbo.
Mm.
Sasa Musa alipofika Misri, hakuambia Farao kwamba acha watoto wa Mungu waende. No. Because he was now practicing the word, he had become God.
Mm.
And he told Pharaoh, let my people go. Why my people na watu wa Mungu? Because when you practice the word, you become a God with a small g.
With a small g. Ehe.
And now your speech becomes an authority and a decree.
Ah.
You declare something, it is established.
Nzito sana.
Why? Because your declaration looks the same as what you are seeing. And it's not just what you are seeing. You are seeing it from the word of God, because faith comes from the word of God, from the voice of God. Therefore, what you are seeing and what you are declaring equals the word of God. And kumbuka, the word of God on the lips of a believer, it is the voice of God. Neno la Mungu kwa kinywa chako ni sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu ndio inakufanya unakuwa jinsi ulivyo.
Ndio.
Kwa hivyo lazima ufanye hivyo. Jambo la tatu na la mwisho jinsi ya kuactualize faith ni kwamba you must practice or live faith. Don't speak something else and do something else. Because this is the reality. Anything you believe in must be tested and will be tested and will always be tested. Ukiamini in divine healing, your own health pastor itatestiwa. So unaamini kuhusu uponyaji, wewe mwenyewe ndio utakuwa mgonjwa.
Ndio. Ndio.
Mpaka watu wanasema, ai, anaambianga watu mambo ya uponyaji, mbona yeye ni mgonjwa? It's because you believed in him. Therefore the testing will come. Are you sure you are serious about what you are saying? You said this, okay. You said you believe in healing.
Ndio.
Kana kugonga kaone what happens. But now you maintain a positive confession and you see yourself living healthy.
Ndio.
Si, kuna watu yani hata kakitu, hata kahoma tu kadogo, shetani anapita ka upepo.
Ashakimbia kwa mchungaji, oh, niombe, niombe, niombe.
Simu zinapigwa, amelala usiku tu kidogo, kitu kadogo tu ameamuka, pastor, pastor, sijui nimeota nini, hata sijalala, sijui homa.
Wasiwasi, ndio.
Vitu vingine ni unahitaji hata si maombi, unahitaji tu kunywa maji ya ndimu. Na unaambia shetani hiyo address umekosa, mimi sio huyo tena, mimi nilipona kwa mapigo Yesu nilipona.
Ndio. Yes. Tena umekuja kama umechelewa.
Na unakuja, na unaamka unatembea. Kuna wakati mwingine shetani kanajaribu kukupatia ubroke, unakuwa huna pesa. Unasema shetani acha ujinga, pesa ni mali ya Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Unaamuka una iron nguo yako vizuri siku hiyo, unatembea ukijiita mfalme, mtoto mfalme.
Ndio.
Kuna mtu kama hana pesa, anavaa vibaya, haogi ili watu wamhurumie, atafute sympathy.
Ndio, atafute sympathy.
You need to practice faith. Start living that now. Weka miko, labda uko na shilingi umebaki na 500 peke yake. Acha kuona ndio nimebaki peke yake. Ita watu wawili watatu wanunulie chai. Waambie kunyweni chai bwana, tukunywe chai. And God will see your faith and God will multiply. The lady yule ambaye alikuwa na unga kidogo, mafuta kidogo na anaokota kuni mbili.
Ndio, na mafuta.
Hizi kuni mbili zilikuwa inamaanisha msalaba wa Yesu Kristo. It's about sacrifice. It's about she was sacrificing what she had. So this is a cross, a place for sacrifice. Alisema nitafuta kuni ngapi? Mbili. Soma Biblia.
Wow.
Huyu mwanamke anasema I'm looking for two firewood. Nipike kamkate ili nile na mtoto wangu tukufe.
Na mtoto wangu tufe.
Two firewood ni kuni. Hizo kuni mbili ni the cross, a place of sacrifice. Number two, they were sacrificing what? What they had, the bread. Jesus is the bread of life. They're sacrificing the bread. They're sacrificing. They are, in other words, they were resting in the finished work of Christ, ambayo inasema alaye mimi hataona njaa tena. And when they did that, what happened? They practiced. Nabii akamwambia nitengenezee mimi kwanza nile, ndio tengeneze yako. So what she did, she just obeyed. Na akaenda ku practice.
Yeah.
When she practiced that, unga haukuisha, mafuta haikuisha.
Wala mafuta.
Kwa hivyo imani lazima uipractice.
Ndio.
You must practice it. If you have not practiced, you'll never see the beauty of faith. Ndege lazima mtoto ukimwambia amekomaa, lazima aanze kupractice, katembee kidogo, katambae. Tembea, fanya, do things by faith. Walk by faith. Wengine anasema mimi nangojea siku nitakuwa na pesa ndio nitaoa. My friend, you never have money. Marry now by faith. Let God come in and support your life. Do it by faith.
Wow. Wow.
Biashara ati nangojea siku nitakuwa na pesa ndio nitaanza supermarket kubwa. Anza kiosk.
Ndio.
Na hiyo kioski ndogo, Mungu abariki kazi ya mikono yako. The Lord is waiting to bless the work of your hand and to bless your fingers to make profit and to train your fingers on how to wage war against the enemy. But you have nothing. Wakati unaambia tu Mungu nibariki, nibariki, Mungu anabariki nini? Practice what the word has said and you shall live well.
Amen. Hata sina la kuongezea mimi. Sina hata la kuongezea hapo, sababu nikiongezea nitaharibu.
Amen. Amen. Amen.
Hey, mchungaji, barikiwa sana.
Amen.
Sasa masuala ya imani, faith, umeyachambua vizuri kabisa.
Naam, naam. Naam.
Na ndio manake Biblia waziwazi, mchungaji anachambua waziwazi kabisa vile ambavyo Biblia imetuambia.
Amen. Amen.
Kwa hivyo sasa kazi kwako, kazi kwangu.
Amen.
Tukutane Galilaya.
Hallelujah.
Barikiwa kabisa.
Amen.
Amen.